Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hizi viazi bajia tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Unaona? Tamu tamu sana. Kwa mahitaji mimi nimetumia viazi viwili vikubwa kama hivyo ambavyo nimeshaviosha, alafu utavishambua maganda kama hivyo, alafu nitaviosha tena kwa mara ya pili na utaslice. Na usislice nene sana wala nyembamba sana, utaslice kiasi kama hivyo. Alafu kwenye sufuria yetu ya maji nimeweka lita 1 maji na nitaweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi na nitachemsha viazi vangu, lakini sitoviacha viive kabisa. So nitavichemsha nusu tu mpaka vilainike. Alafu nitavitoa. Unaweza pia ukachemsha viazi mwanzo kizima, alafu ukakishambua maganda na ukaslice kama hivyo, vyovyote unavyopenda mwenyewe. Kama unavyoona havijaiva kabisa. Alafu sasa hivi nitachukua kikombe kimoja cha unga. Nimetumia unga wa kawaida, unaweza ukatumia unga wa dengu vizuri zaidi. Nimetia nusu kijiko cha chumvi, nusu kijiko cha pilipili nyekundu, bizari nyembamba na pia manjano kidogo. Alafu na thomo mbili zilizopondwa kama hivyo na pilipili mbili zilizokatwa katwa. Alafu utaweka maji kiasi kiasi ili kutengeneza unga wako wa bajia. So nataka unga wako uwe kama hivyo, sio mnene sana na pia sio mwepesi sana. Alafu utaweka dania kiasi na utakorogea tena vizuri. Na sasa hivi utaweka vile viazi ulivyovichemsha na utachanganya vizuri kwenye unga wako kama hivyo. Lakini kama unapenda unaweza ukawa unachukua kiazi kimoja ukaweka kwa unga, alafu ukakaanga. Unaweza ukachanganya vyote kwenye unga vyovyote unavyopenda mwenyewe unaweza ukafanya. Okay. Na kama unavyoona viazi vangu vishakolea unga vizuri, na sasa hivi tutavikaanga kama hivyo kwa moto wa kiasi mpaka vikambuke vizuri. Na sasa hivi kama unavyoona viazi vyetu vishakambuka vizuri, utavitoa kwenye karai na utaviacha vikauke kwenye kitchen towel paper kama hivyo. Na sasa hivi kama unavyoona viazi vyetu vipo tayari kuliwa, tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wapate kujifunza. Bila afya na maasalama.